Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Mheshimiwa mzee wetu Mzee Ali Hassan Mwinyi, Mheshimiwa Mufti Sheikh Abu, mashekhe mliopo hapa, masharifu, ndugu zangu waumini, mabwana na mabibi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na uzima na kutuwezesha kukutana leo hapa katika shughuli hii ya ufunguzi wa msikiti. Nianze kwa kusema kwamba leo mimi sio mgeni rasmi. Mgeni rasmi ni Mzee Mwinyi. Mimi nimesimama kuzungumza kwa niaba yake. Alinipigia simu akanambia tuna jambo la kifamilia, nalo ni msikiti, ufunguzi wa msikiti huko kwenye asili yetu. Kwa maneno yake akanambia, nakupa habari tu. Kwa maneno yale mimi nikaelewa kwamba hataki kunilazimisha, lakini angependa niwepo, na ndio sababu nimekuja, kwa sababu tumeshafungua misikiti mingi. Leo ni la kifamilia, nimeona siwezi kulikosa. Kwa hivyo nimekuja kumuunga mkono mzee katika ufunguzi wa nyumba ya Mwenyezi Mungu, lakini kwenye asili yetu. Kwa hivyo nimesimama kutoa maneno machache kwa niaba yake. La kwanza ni shukrani. Nataka nitumie fursa hii kuwashukuru nyote mlioacha kazi zenu muhimu kuja kujumuika nasi hili la kifamilia. Kwa maana gani? Kwamba familia yake yeye Mzee Mwinyi na ndugu zake wa hapa katika asili yetu wote walikuweko hapa. Mimi pia nilidhani tutakuwa tuna familia, lakini kuna mabwana wakubwa hapa, alhamdulillah. Tunakushukuruni nyote wageni wetu kutoka maeneo mbalimbali kwa uwepo wenu wa kuja kutuunga mkono katika ufunguzi wa msikiti huu. Baada ya shukurani hizo, la pili nizungumze na ndugu zangu tuliojengewa msikiti huu. Yamesemwa mengi na mashehe hapa na nachelea kuiharibu, lakini niseme moja tu kwamba msikiti una madhumuni makubwa matatu kama walivyoeleza mashehe. La kwanza ni ibada ya swala. Kwa hivyo sasa tuna msikiti hapa katika eneo letu, basi tuutumie kwa kufanya ibada ya swala. Lakini kama walivyosema waliotangulia, ibada inataka ilmu. Tutumie msikiti huu madrasa ambayo itakuja inshallah, tuwafunze waifahamu vyema ili waweze kumcha Mwenyezi Mungu kama inavyotakiwa. Lakini tusiishie katika kuswali na kufundisha dini. Misikiti ina kazi ya ziada kama alivyotukumbusha Mufti kwamba hichi kiwe kituo cha kuzungumza ya jamii. Katika eneo letu hili bila shaka watakuwepo wajane, watakuwepo mayatima, watakuwepo wazee, watakuwepo wagonjwa. Tuna wajibu wa kukaa shura za namna gani tunaisaidia jamii. Kwa hivyo mimi wito wangu leo ni kwamba sasa tumepata msikiti hapa, basi tuutumie vyema, tuutunze na tufanye yale yaliyokusudiwa kwa ujumla wake. La pili, nitumie fursa hii kuwashukuru ndugu zetu wa Direct Aid Society. Hawa mabwana wanafanya kazi kubwa, kazi nzuri.
Kwanza nitumie fursa hii kwa niaba ya serikali zote mbili, ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ile ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, kuwashukuru kwa dhati Direct Aid kwa misaada mingi wanayoitoa kwa jamii zetu. Kama walivyosema wenyewe kule Zanzibar, wako katika sekta mbalimbali, sekta ya afya, sekta ya elimu, uchimbaji wa visima, madarasa au madrasa na misikiti yake. Alhamdulillah, wanafanya kazi nzuri mpaka wako katika ngazi ya chuo kikuu kule Zanzibar. Kwa hivyo nachukua fursa hii kuwashukuru kwa kazi nzuri ya kuisaidia serikali, maana majukumu haya ya huduma za jamii ni majukumu ya serikali, lakini kama tunavyotambua serikali haina uwezo wa kuwafika watu wote. Kwa hivyo mara zote tukipata msaada wa taasisi kama hizi tunawashukuru na kuwapongeza na tunawaombea Mwenyezi Mungu awajalie waweze kutusaidia zaidi. Leo wamefika mpaka huku kwenye asili yetu kutujengea msikiti, na kama mlivyomsikia mwenyewe, hii awamu ya kwanza, kuna awamu ya madrasa inakuja, na inshallah tutashirikiana tuwe vile vile na kituo cha afya na shule, mambo yote yaweko hapa hapa kwa ajili ya manufaa ya ndugu zetu walioko hapa. Kwa hivyo nawashukuru sana kwa hilo, na namalizia kwa mara nyingine kutoa shukrani zetu za dhati kwenu nyote mliofika hapa kwenye shughuli hii, na leo tunafungua msikiti huu tukitegemea kwamba wote walioshiriki kwa namna moja ama nyingine, hatuna cha kuwalipa, Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Baada ya kusema hayo, nikushukuruni sana kwa kunisikiliza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.